Toleo la Januari 2016, niwasilishe maoni na ushauri wa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, yani the Political Parties Amendment Bill 2018. Katika uwasilishwaji, ili kubainisha misingi ya maoni haya, nitaeleza kwa muhtasari mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kuhusu maudhui ya jumla ya mswada kama ilivyozingatiwa wakati wa majadiliano kwenye kamati, na jambo la pili ni namna kamati ilivyofanyia kazi mswada huu. Maudhui ya jumla ya mswada. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla mswada huu unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 ili kutatua changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika utekelezaji wa sheria hii. Utatuzi huu ni pamoja na haya yafuatayo. A. Kubainisha majukumu ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo yanajumuisha kusajili vyama vya siasa, kutoa elimu ya uraia, kusimamia mienendo ya vyama vya siasa na kusimamia utekelezaji wa sheria za nchi. B. Kuzitaka taasisi zenye nia ya kutoa elimu ya uraia kumtaarifu msajili na pia kumwezesha msajili kupata taarifa kutoka kwa chama chochote cha siasa. Lengo na marekebisho hayo ni kumwezesha msajili kuratibu utoaji wa elimu ya uraia. Na C ni kuongeza sehemu mpya itakayohusu uundwaji wa vyama vya siasa, ambapo inapendekezwa kuwa sheria ivitake vyama vya siasa kufuata masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba ya Zanzibar na sheria ya vyama vya siasa nchini. Vile vile inapendekezwa kuwa sheria iweke vigezo vya mtu anayeweza kuomba kusajili chama cha siasa na vigezo vya mtu kuwa mwanachama wa chama cha siasa, pamoja na kuweka masharti yanayozuia mtu asiye raia wa Tanzania kushiriki katika shughuli za chama cha siasa hapa nchini. Kwa madhumuni hayo, marekebisho ya sheria yanayopendekezwa yanalengwa kuimarisha utendaji wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Uimarishaji huu unapendekezwa kwa kuiongezea mamlaka ya kuratibu na kusimamia uanzishwaji, utekelezaji wa majukumu ya vyama vya siasa nchini. Muda mbili katika ofisi za Bunge ambapo ilijielekeza katika shughuli zifuatazo. A. Kujadiliana na kuainisha mambo mbalimbali yanayofanikisha uchambuzi wa mswada huu ili kupata maoni yatakayolisaidia Bunge katika kutunga, kupokea na kujadili wasilisho la Secretariat kuhusu ulinganisho wa dhana ya usimamizi, uratibu wa vyama vya siasa kwa Tanzania na mfumo ya kisheria katika nchi nyingine. Lengo lilikuwa ni kuwezesha kamati kupata uzoefu wa mifumo mingine ya kisheria katika nchi tofauti ili kujiridhisha na uzingatiaji wa masuala ya msingi katika mswada huu. Aidha, kamati ilipokea na kujadili uchambuzi wa awali wa Secretariat kwa lengo la kupata uelewa wa mswada husika kwa mujibu wa kanuni ya 21 fasiri ya kwanza B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. C. Kupokea maelezo ya serikali kuhusu madhumuni na sababu za mswada ambayo yaliwasilishwa na mtoa hoja Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. D. Kupokea maoni huru, yani expert opinion, kuhusu dhana na mambo makuu yanayojitokeza katika sheria inayopendekezwa. Shughuli hii iliwezeshwa ipasavyo na ofisi ya Bunge chini ya utaratibu wa mradi wa LSP awamu ya pili. E. Kusikiliza na kupokea maoni ya wadau, yani public hearing, kwa mujibu wa kanuni ya 84 kanuni ndogo ya pili, pamoja na kuzingatia masharti ya kanuni ya 117 fasiri ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge. Jumla ya taasisi 14 kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar zilizotumiwa mialiko rasmi ili zifike au zitume maoni yao kuhusu mswada huu. Vile vile mamia ya wadau waliofika kutoa maoni yao kwa tangazo la ofisi ya Bunge kwa umma waliweza kusikilizwa na maoni yao kufanyiwa kazi. F. Kwa kuzingatia uhusika wa vyama vya siasa katika mapendekezo ya sheria hii, kanuni ya 84 fasili ya pili ilipendelea kuzingatiwa pamoja na ushauri wa Mheshimiwa Spika ulihusika kutoa fursa mahususi kwa viongozi wa vyama vya siasa 19 vyenye usajili wa kudumu hapa nchini. Vyama hivyo pia vilisikilizwa kupitia viongozi waliofika mbele ya kamati kwa ajili hiyo. G. Kuchambua maoni ya wadau wote kwa kulinganisha na sababu, mantiki na madhumuni ya muswada ili kupata msimamo na mwelekeo wa kamati katika hoja mbalimbali zinazojitokeza katika mswada huu. Katika vikao hivyo, Mheshimiwa Spika, wabunge kupitia vyama mbalimbali vyenye uwakilishi bungeni ambao ni wajumbe wa kamati mbalimbali walifika na kushiriki kwenye mijadala kwa lengo la kuuboresha mswada huu, na hatimaye kamati ilipata mambo kadhaa ya kujadiliana na mtoa hoja. H. Kujadiliana na serikali kuhusu hoja mbalimbali za kamati kabla ya kuhitimisha uchambuzi wa mswada katika kamati. Kutokana na uzito wa hoja zilizotolewa, nafurahi Mheshimiwa Spika kulijulisha bunge lako kuwa serikali ilikubali na kuahidi kuwa itakuwa na jedwali la marekebisho, yani schedule of amendment, kama ambavyo limewasilisha na mtoa hoja. Uratibu wa vikao vya kupokea na kusikiliza maoni ya wadau. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza hapo awali, katibu wa Bunge iliwaalika wadau kwa njia ya barua na kupitia vyombo vya habari ili kuiwezesha kamati kupata maoni yatakayosaidia kuboresha mswada huu. Kwa sababu hiyo, jumla ya taasisi 21 na watu binafsi 410 walifika mbele ya kamati kuwasilisha maoni yao na wengine waliwasilisha kwa njia ya maandishi. Wadau hao, Mheshimiwa Spika, walitoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa kumbukumbu za bunge lako tukufu, orodha ya taasisi hizi ni kama inavyoonekana katika taarifa hii. Mheshimiwa Spika, kwa kibali chako, tarehe 19 hadi tarehe 20 mwezi Januari 2019, viongozi wa vyama vya siasa 19 vyenye usajili wa kudumu hapa nchini walifika mbele ya kamati na kuwasilisha maoni yao ya vyama vyao. Orodha ya vyama husika, Mheshimiwa Spika, vilivyowasilisha maoni mbele ya kamati ni kama ifuatavyo: United Democratic Party yani UDP, Chama cha Demokrasia Maendeleo yani Chadema, Alliance for Change and Transparency yani ACT Wazalendo, Union for Multiparty Democracy UMD, Democratic Party yani DP, Chama cha Mapinduzi CCM, Tanzania Labour Party TLP, Chama cha Ukombozi wa Umma Chauma, Alliance for Democratic Change ADC, Alliance for African Farmer AFP, National Convention for Construction and Reform NCCR Mageuzi, United Democratic Party UPDP, African Democratic Alliance Party ADA TADEA, Demokrasia Makini, Sauti ya Umma SAU, National League for Democracy NLD, Chama cha Kijamii CCK, National Reconstruction Alliance NRA na the Civic United Front yani CUF. Uratibu wa vikao vya kamati vya kuchambua maoni. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kanuni ya 117 fasili ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati ilijiwekea utaratibu wake kwa lengo la kuiwezesha kuelewa maudhui na mantiki ya kila ibara ya mswada, sambamba na namna bora ya uratibu wa vikao vya maoni ya wadau. Kamati inaishukuru sana ofisi ya Bunge iliyotumia mradi wa LSP kuwezesha uelewa, upatikanaji na uzoefu wa kutosha pamoja na mambo mengine ya msingi kwa kuchambua mswada huu. Utaratibu uliotumika, Mheshimiwa Spika, wa kuiwezesha kamati kupata maoni huru ya kitaalam, yani expert opinion, umeisaidia sana kamati kuwa na uelewa mkubwa uliowezesha kuchambua mswada huu kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Spika, kutokana na uzoefu huo katika uchambuzi wa mswada huu, kamati inakiri kuwa utaratibu wa kujenga uelewa kwa wajumbe kuhusu mswada, yani bill awareness, na ule wa kupata maoni huru kitaalam, yani expert opinion, unafaa kuendelezwa kwa miswada yote inayochambuliwa na bunge lako tukufu. Kufanya hivyo kunahakikishia bunge uchambuzi wa miswada kwa viwango vinavyoridhisha. Bunge uchambuzi wa miswada kwa viwango vinavyoridhisha. Mheshimiwa Spika, yote hayo yalifanikishwa kwa miongozo yako kila tulipohitaji na kwa ushirikiano mkubwa na wa dhati ambao ulisaidia kufanikisha hatua zote za uratibu wa maoni ya wadau katika kuheshimu misingi ya demokrasia ya vyama vingi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, naomba itoshe kusema kuwa kamati yangu imeutendea haki mswada huu kwa kuzingatia kanuni za Bunge, busara na hekima, na pamoja na mashauriano ya karibu ya aina ya kamati, serikali, sekretarieti ya Bunge. Mambo haya, Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwezesha kamati kukamilisha uchambuzi na kuwasilisha maoni haya mbele ya bunge lako tukufu leo hii kwa kuzingatia ratiba ya mkutano wa 14 wa bunge lako hili tukufu. Ulinganisho wa dhana ya mamlaka ya usimamizi na uratibu wa shughuli za vyama vya siasa Tanzania pamoja na mifumo ya kisheria ya baadhi ya nchi nyingine. Mheshimiwa Spika, mara baada ya kamati kubaini na kuainisha maudhui ya jumla ya mswada huu, iliona ni vyema ipatie dhana masuala ya msingi yanayopendekezwa katika mswada huu kwa kulinganisha matumizi yake katika mifumo ya kisheria Kutoka katika nchi nyingine, hususan kutoka katika nchi za Jumuiya ya Madola zenye utaratibu angalau unaokaribiana na kufanana na mfumo unaotumika hapa Tanzania katika demokrasia ya vyama vingi. Lengo, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni kujielimisha na kujiridhisha kuhusu zana zenye kuainisha misingi ya usimamizi na uratibu wa vyama vya siasa hapa nchini. Katika kufanya hivyo, kamati ilibaini kuwa zana zinazoonekana mpya katika mswada huu zimekuwa zikitumika katika nchi nyingine kwa muda mrefu sana. Maboresho yameendelea kufanyika kulingana na hatua za maendeleo ya nchi husika na kwa wakati unaohusika. Mheshimiwa Spika, nijulishe bunge lako tukufu kuwa kamati iliweza kujifunza kuhusu dhana za uratibu wa vyama vya siasa katika nchi za Uingereza, Ufaransa, Afrika ya Kusini, Ghana na Kenya, na hatimaye kuainisha mifumo ya kisheria ya nchi ya Ghana na Kenya kama mfano kifani, yani case study. Kwa rejea ya kamati, ulinganisho huu unaonesha kama ifuatavyo. Nchini Ghana, chini ya sheria ya Political Parties Act ya mwaka 2000, Mheshimiwa Spika, kifungu cha 5 cha sheria ya vyama vya siasa nchini Ghana kikisomwa pamoja na ibara ya 55 fasiri ya 7 ya katiba ya Ghana kinaipa tume ya uchaguzi wajibu wa kusajili vyama vya siasa kwa kuitambua tume hiyo kuwa ndicho chombo chenye mamlaka na wajibu wa kusajili vyama vya siasa. Aidha, kifungu kidogo fasiri ya kwanza ya sheria hiyo kinatoa sharti kuwa chama cha siasa kinaweza kuanzishwa endapo hakikinzani na misingi ya katiba na sheria nyingine za nchi hiyo. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwa kifungu cha 26 cha sheria hiyo kinatamka kuwa mtu asiye na sifa ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa bunge la Ghana haruhusiwi kuanzisha chama cha siasa au kwa kiongozi wa juu wa chama cha siasa nchini Ghana. Hivyo sifa za mtu kuchaguliwa kuwa mbunge zimetumika kama kigezo cha sifa za mtu anayetaka kuanzisha chama cha siasa au kujishughulisha na masuala ya siasa kwa kuzingatia misingi iliyoainishwa katika katiba ya nchini Ghana. Mheshimiwa Spika, vile vile kamati ilibaini kuwa lipo sharti linalowekwa na kifungu cha pili fasiri ya pili cha sheria hiyo nchini Ghana kinazuia mtu au kwenye kikundi taasisi fulani kwa sababu ya uhusika wake katika taasisi au kikundi hicho na kujiunga na chama cha siasa kwa kutumia umaarufu wake aliyokuwa nao kwenye taasisi au kikundi husika. Mheshimiwa Spika, katika kifungu cha 13 kifungu cha 14 cha sheria ya Ghana, tume ya uchaguzi wa Ghana ina mamlaka ya kufuta usajili wa chama cha siasa baada ya kuthibitika kukiuka masharti ya sheria na katiba ya nchi ya Ghana na kwa kuzingatia utaratibu ulioainishwa kwa mujibu wa sheria. Aidha, kamati ilijifunza kuwa sheria ya Ghana haiainishi wazi masuala ya uratibu wa elimu ya uraia, isipokuwa kifungu cha 27 kinatoa sharti kwa chama chochote cha siasa kinapofanya mkutano au tukio lolote kuzingatia masharti ya sheria ya Public Order Act ya mwaka 1994, Act namba 491 nchini Ghana. Mheshimiwa Spika, kwa kifungu cha 23 hadi cha 25 vya sheria ya Ghana, vyama vya siasa haviruhusiwi kufadhiliwa na wafadhili wa nje. Ufadhili wa vyama vya siasa unaoruhusiwa ni ule uliokidhi sharti la kutokana na raia wa Ghana tu au kampuni ambayo yana mmilikiwa wa Mghana kwa 100% au kwa walau 75% ya umiliki wa raia wa Ghana. Na mtu yoyote ambaye sio raia wa Ghana ambaye akibainika kufadhili shughuli za vyama vya siasa nchini Ghana atachukuliwa kama mhamiaji haramu na atafukuzwa ndani ya nchi hiyo kwa mujibu wa sheria ya The Alliance Act ya mwaka 1963, Act namba 160. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kamati ilibaini kuwa dhana nyingi zilizotumika katika mfumo wa usimamizi na uratibu wa vyama vya siasa nchini Ghana unafanana kwa kiasi kikubwa na dhana mpya zinazopendekezwa katika mswada huu wa sheria ya vyama vya siasa hapa nchini, isipokuwa tu katika kuungana kwa vyama vya siasa haukuwekwa ukomo. Sheria ya nchini Kenya, Political Parties Act ya mwaka 2011 kama ilivyoboreshwa mwaka 2016. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 11 cha sheria hiyo kimempa msajili wa vyama vya siasa mamlaka ya usajili, usimamizi na uratibu wa vyama vya siasa. Aidha, sehemu ya 11 ambayo kwa kiasi kikubwa inarejea ibara ya katiba ya Kenya ambayo pamoja na mambo mengine, ili uwe mwanachama wa kiongozi wa chama cha siasa sharti uwe raia wa Kenya, na mtu asiye raia wa Kenya haruhusiwi kujishughulisha na masuala ya kisiasa nchini humo. Pia msajili ana mamlaka ya kutoruhusu usajili wa chama cha siasa endapo majina ya chama hicho au nembo zake zinakinzana na matakwa ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, sharti la chama kusajiliwa nchini Kenya katika kifungu cha 3 cha sheria hiyo inajumuisha kuwa na idadi ya wanachama wasiopungua 1000 kutoka nusu ya kanti zote za wanachama, wawe wamejiandikisha kupiga kura na wawe wametoka kwenye makabila, jamii mbalimbali kutoka kwenye pande zote nchini Kenya. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwa kifungu cha 23 kinaanzisha mfuko wa vyama vya siasa ambao ndio chombo pekee cha kufadhili shughuli za vyama vya siasa nchini Kenya. Mfuko huu umeweka chini ya uratibu wa msajili wa vyama vya siasa na unafadhiliwa kwa kupokea asilimia 0.3 ya bajeti ya nchini inayopitishwa na Bunge. Mfuko huo umeruhusiwa kukusanya michango ya ufadhili kutoka vyanzo vingine halali kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 27 cha sheria hiyo kinaanzisha vyanzo vingine vya fedha vya mapato ya chama cha siasa nchini Kenya kuwa na michango ya wanachama pamoja na ufadhili mwingine usiotokana na taasisi za nje ya nchi au mtu asiye raia wa Kenya, na kila chama cha siasa nchini Kenya kina wajibu wa kuweka wazi vyanzo vyake vya fedha na kutoa taarifa husika kwa msajili wa vyama vya siasa. Isipokuwa chama cha siasa kitaruhusiwa kushirikiana na taasisi za nje ya nchi kwa masuala ya kiufundi, kiitikadi, pasipo na kutoa kufadhili fedha, rasilimali kwa chama cha siasa nchini humo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 28 cha sheria hiyo ya Kenya, pamoja na mambo mengine muhimu, kinatoa sharti kuwa hakuna mtu au taasisi kutoka ndani ya nchi anayeruhusiwa kufadhili chama cha siasa zaidi ya asilimia 5 ya bajeti ya matumizi ya chama husika kwa mwaka, na endapo chama kitathibitika kupokea ufadhili zaidi ya ukomo uliowekwa na sheria, kiasi hicho kilichozidi kitachukuliwa, yaani kitataifishwa kuwa ni mali ya serikali, na akishindwa kufanya hivyo anaweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au faini kisiyopungua zaidi ya kifungo kwa wakati mmoja. Vinampa msajili wa vyama vya siasa mamlaka na wajibu wa kusimamia mapato na matumizi ya fedha ya vyama vya siasa nchini humo. Mheshimiwa Spika, kamati imejifunza pia kuwa kifungu cha 18 kama kilivyo kwa mapendekezo ya mswada huu, msajili nchini Kenya ana mamlaka ya kuhitaji taarifa yoyote kutoka chama cha siasa na kiongozi wa chama cha siasa kwa lengo la kutekeleza matakwa ya sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla, baada ya kupitia mifumo ya kisheria kutoka nchini Kenya na Ghana pamoja na nchi nyingine kama nilivyozitaja hapo awali, kamati imeridhika pasipo shaka kuwa wakati umefika sasa kwa Tanzania kuboresha sheria ya vyama vya siasa ili kuimarisha usimamizi na uratibu wa vyama vya siasa kwa lengo la kuweka misingi thabiti yenye kuimarisha na kuendeleza demokrasia ya vyama vingi nchini kwa haki na usawa wa mujibu wa sheria ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kamati ina maoni kuwa Tanzania tumechelewa sana kuendana na mabadiliko mbalimbali yanayotokea na kuachana changamoto mbalimbali ndani ya nchi kwa katika kuratibu na kusimamia shughuli za vyama vya siasa hapa nchini. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya kuzungumzia masuala ya awali yanayojenga misingi wa maoni ya kamati, sasa naomba nitoe maoni na ushauri wa kamati ambavyo kwa kiasi kubwa yamezingatiwa na serikali wakati wa mashauriano kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho. Maoni hayo yanaelezwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya vyama vya siasa hapa nchini ilitungwa mwaka 92 ulipoanzishwa mfumo wa vyama vingi. Sheria hii kwa ujumla inaweka masharti ya uanzishaji, uendeshaji na usimamizi wa vyama vya siasa hapa nchini. Sheria imekuwa ikifanya marekebisho mbalimbali ili kuboresha na kuondoa changamoto mbalimbali zinazojitokeza wakati wa utekelezaji wa sheria hii na mifumo ya vyama vingi nchini. Na marekebisho ya mwisho ya sheria hii, Mheshimiwa Spika, ni yale marekebisho yaliyofanya miaka 10 iliyopita. Hivyo bado kuna umuhimu wa kuhakikisha kuwa mfumo wa vyama vingi unafanya kazi kwa tija kwa kudumisha amani, utulivu na mshikamano wa wananchi pamoja na kukuza demokrasia nchini. Dhamira hiyo inahitaji mfumo wa sheria zinazosimamia vyama vya siasa ulio madhubuti. Kwa sababu hiyo, kamati ina maoni kuwa mswada huu pamoja na jedwali la marekebisho unatatua changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa sheria inayorekebishwa. Mheshimiwa Spika, kamati imeridhia kuwa kama bunge litapitisha mswada huu pamoja na jedwali la marekebisho kama tulivyokubaliana na mtoa hoja, mfumo wa sheria nchini utaweza A. Kubainisha majukumu ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambao ni pamoja na msajili wa vyama vya siasa kutoa elimu ya uraia, kusimamia mienendo ya vyama vya siasa na kusimamia utekelezaji wa sheria za nchi. B. Kumwezesha msajili wa vyama vya siasa kuzitaka taasisi zenye nia ya kutoa elimu ya uraia kumtaarifu msajili na pia kumwezesha msajili kupata taarifa kutoka chama cha siasa chochote. Lengo la marekebisho haya ni kumwezesha msajili kuratibu utoaji wa elimu ya uraia. Na C. Kuwa na masharti mazuri yaliyodhahiri kuhusu uundwaji wa vyama vya siasa hapa nchini. Aidha, masharti ya vyama vya siasa kufuata matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba ya Zanzibar na sheria ya vyama vya siasa yatazingatiwa. Vile vile, Mfumo wetu wa sheria utakuwa na vigezo vya mtu anayeweza kuomba kusajili chama cha siasa na vigezo vya mtu kuwa mwanachama wa chama cha siasa, hata kuzuia mtu asiye raia wa Tanzania kushiriki katika shughuli za chama cha siasa hapa nchini. Hivyo, marekebisho ya sheria hii yanayopendekezwa yataimarisha utendaji wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa kuipa mamlaka zaidi kuratibu na kusimamia ufanisi zaidi uanzishwaji na utekelezaji wa majukumu ya vyama vya siasa nchini kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria nyingine nchini. Masuala yanayopendekezwa kurekebishwa na kufutwa. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi wa kamati ilibaini masuala ambayo endapo yasipofanyiwa marekebisho au kuondolewa yangekwamisha utekelezaji wa sheria hii. Miongoni mwa masuala hayo ni pamoja na A. Msajili kupewa mamlaka makubwa zaidi ya yale yanayotakiwa kuwa nayo kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. B. Msajili kupewa jukumu la kuwa mshauri wa serikali kwa masuala ya demokrasia ya vyama vingi nchini, hatua ambayo ingeweza kuhatarisha demokrasia nchini kwa kumpa mtu mmoja kuamua hatima ya msingi ya katiba ya nchi. C. Adhabu kubwa zenye kukosa uhalisia na ambazo zinakosa msingi wake wa sheria ya vyama vya siasa pamoja na sheria nyingine nchini inayopendekezwa katika baadhi ya ibara za muswada huu zingekosa mantiki ya busara ya sheria inayopendekezwa. D. Sababu za kufuta usajili wa chama cha siasa ambazo kimsingi ni kinyume na sababu zilizoainishwa na katiba ya nchi kwa mujibu wa ibara 20 ibara ndogo ya pili. Masharti yenye kubeba misingi ya katiba ya vyama na masuala yote ya demokrasia ya vyama vingi kutungiwa kanuni ya waziri badala yake kuainishwa kwenye majedwali ndani ya mswada husika. F. Masuala mbalimbali ya kiuandishi kwa baadhi ya ibara za mswada ambayo yalihitaji kuandikwa upya ili kuleta mantiki ya kimaudhui iliyokusudiwa. Na G ni masharti ya uunganishwaji wa vyama, yani merging, yenye mwelekeo ya kufuta ofisi ya rais, hali ambayo inaweza kuingiza nchi kwenye mgogoro wa kikatiba. Masuala yanayopendekezwa kuendelea kuwepo katika mswada huu. Mheshimiwa Spika, yapo masuala ya msingi ambayo kwa maoni ya kamati ndiyo yaliyobeba mantiki ya kimaudhui ya jumla ya mswada husika, ambayo kamati ilitambua nia njema ya serikali na ikapendekeza yabaki kama yalivyo. Baadhi ya masuala hayo ni pamoja na A. Masharti ya kuzuia ufadhili holela kutoka nje ya nchi kwa vyama vya siasa na umuhimu wa kutumia mfuko wa baraza la vyama vya siasa. B. Uainishwaji mzuri wa majukumu ya msajili wa vyama vya siasa tofauti na ilivyo katika sheria ya sasa, pamoja na kuainisha jukumu la usimamizi wa uchaguzi za ndani za vyama vya siasa. C. Uanzishwaji mzuri wa usimamizi wa vyama vya siasa nchini chini ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa ujumla wake. Na D. Ni zuio la vyama vya siasa kuwa na vikundi vya ulinzi, badala yake vyama vipate haki ya ulinzi kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. E. Udhibiti wa maudhui ya elimu ya uraia na masuala yenye kuendana na hilo kutokana na mtu au taasisi ndani au nje ya nchi. Na F. Uanzishwaji bora wa masuala ya msingi ya kuzingatiwa katika katiba ya vyama vya siasa ikiwemo mgawanyo mzuri wa kufanya maamuzi mbali mbali kwa vyombo mahususi ndani ya chama husika. G. Uanzishwaji mzuri wa masharti ya vyama kuungana, yani merging, na kuunda ushirika, yani coalition, pamoja na maboresho ya kamati kuhusu jambo hili na maeneo yote ambayo hayakukinzana na misingi ya katiba ya nchi, sheria ya vyama vya siasa au sheria nyingine za nchi. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza sana serikali kwa kubainisha mapungufu mbalimbali katika mfumo wa kisheria nchini katika usimamizi na uratibu wa vyama vya siasa nchini kwa kuandaa marekebisho na kuyawasilisha kwenye bunge lako tukufu kupitia mswada huu kwa lengo la kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa na kuimarisha misingi ya nidhamu ndani ya vyama vya siasa, hususan matumizi ya fedha za umma, kulinda na kuimarisha misingi ya utaifa kwa vyama vyote kama ilivyoainishwa katika na waasisi wa taifa letu na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ustawi wa demokrasia ya vyama vingi na kwa maendeleo ya uendelevu ya taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda sitoweza kusoma kila mapendekezo ya kila ibara kwa kuwa ibara nyingi zimependekezwa kurekebishwa na baadhi yake kufutwa kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho. Hivyo naomba maoni yote mahususi kama yalivyo kwenye taarifa hii yaingizwe kwenye kumbukumbu rasmi ya Bunge. Hata hivyo, naomba kuainisha baadhi ya marekebisho yanayopendekezwa na kamati yenye kutokana na mvutano mkubwa wakati wa kuchambua maoni ya wadau ambayo ni muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya demokrasia, amani na utulivu nchini na katika utekelezaji wa sheria hii. Kamati ilikubaliana na serikali baadhi ya ibara hizo zibaki kama zinavyopendekezwa na serikali na baadhi zirekebishwe kwa kufuatwa au kufutwa au kuandikwa upya kama inavyojionyesha.
Katika ibara ya 3, Mheshimiwa Spika, ambayo inaongeza kifungu kidogo cha 5 inayohusu majukumu ya msajili kama inavyopendekeza. Katika ibara ya 3 ibara ndogo ya 5C neno monitor libaki kama lilivyo ili kumwezesha msajili kufuatilia na kusimamia chaguzi za ndani za vyama vya siasa kwa lengo la kupunguza uwezekano wa migogoro ambayo imekuwa ikijitokeza kwenye vyama hivyo. Mapendekezo ya ibara ya 3 ibara ndogo ya 5G kuhusu msajili kuratibu elimu ya uraia katika vyama vya siasa yabaki kama yanavyopendekezwa na serikali ili kuhakikisha elimu inayotolewa inaendana na maadili, tamaduni za Mtanzania na pia kuhakikisha usalama wa nchi unalindwa. C. Kufutwa kwa maneno and multi-party democracy katika ibara ya 3 ibara ndogo ya 5H kwa kuwa sio majukumu ya msajili. D. Kufutwa kwa ibara ya 3 ibara ndogo ya 5I kwa kuwa majukumu ya msajili yameainishwa na sheria. Pili, kuhusu vyeo vipya vya mkurugenzi vilivyopendekezwa katika ibara ya 4 ya mswada, kamati inashauri vyeo hivyo vifutwe na cheo cha msajili msaidizi kibaki kama kilivyo kwenye sheria ili kuakisi jina na ofisi ya majukumu yake. Tatu, katika ibara ya 5 kuna mapendekezo ya kuboresha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya 5 ibara ndogo ya 5A sehemu ya kwanza inayoweka masharti kuwa mtu au taasisi inayotaka kutoa elimu ya uraia kumjulisha msajili irekebishe kwa kufuta neno registered ili kuondoa utata, kwa kuwa vinginevyo kuna utata kuhusu mtu aliyesajiliwa. Aidha, uandishi uboreshe kwa kuainisha muda wa siku 30 kwa mtu au taasisi kutoa taarifa kabla ya siku ya kutoa elimu husika. Sababu ya mapendekezo hili, Mheshimiwa Spika, ni kumwezesha msajili kupata muda wa kupitia maudhui ya kupitia andiko lililosajiliwa na mwombaji. B, katika ibara ya 5 ibara ndogo ya 5A sehemu ya pili inapendekezwa vigezo vinavyotumiwa na msajili kukataa kupitisha maombi ya kutoa elimu ya uraia viainishwe. Katika ibara ya 5 ibara ndogo ya 5A sehemu ya 3 na 4 inashauriwa adhabu zipunguzwe na kuondoa adhabu ya shilingi milioni 1 na badala yake kuweka adhabu ya shilingi 500,000. Aidha, adhabu inayopendekezwa ya kifungo cha miezi 6 iondolewe na badala yake iwekwe adhabu ya kifungo cha miezi 3. Katika ibara ya 5 ibara ndogo ya 5B sehemu ya kwanza maneno OA member yaondolewe ili taarifa zitolewe kwa chama au viongozi wa chama.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana, asante. Kwa sababu ya muda siku ya leo mambo ni mengi. Nakushukuru sana sana sana. Ndio maana tulishauri mwanzoni kwamba muanze na yale ambayo ndio yenyewe, alafu yale mengine yawe yanamalizia.
Mheshimiwa,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
nakushukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana. Tunakushukuru. Ni na tangazo moja linahusiana na mwanasheria mkuu wa serikali. Tumepata mawasiliano mazuri kwamba sasa yeye sio dokta tena, ni profesa. Ameimarika zaidi. Kwa hiyo sasa yeye ni Profesa Adelarus Kilangi sasa. Naomba makatibu pia mzingatie hilo na wenzangu tunaokaa hapa mezani tuzingatie hilo. Kwa hatua hii sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Spika aendelee na hii sehemu inayofuata mchana huu.
Waheshimiwa Wabunge, baada ya mawasilisho hayo tutaendelea na uchangiaji na nayo majina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.